Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Okay, Jaguar, unajua tatizo hili limeathiri mpaka wasanii hapa nchini Kenya, Tanzania. Rafiki yako, unajua msanii ambaye unamfahamu Chidi Benz aliathirika kiasi kikubwa sana. Raisi aliathirika akajaribu kurekebisha. Chidi Benz sasa hivi ndio gumzo sana. Unazungumziaje hali ya Chidi Benz?
Hawa wasanii wote Tuva, unajua ni marafiki zangu kama Chidi Benz, nimeongea naye for long. Yani unaona hata nimeenda TZ, hata kuna picha kwenye mtandao tukiwa naye. The bad thing, kuna watu unaweza kasaidia na kuna wengine huwezi kasaidia, kwa sababu mtu kama Chidi Benz unapata ni rafiki yangu, ukiongea naye na lose hope haraka sana na maisha, unaona. Kama sasa ananiambia watu walikataa kumcheza muziki, mimi tunakaa chini na AY tunaongea, tunamwambia wewe ingia studio, AY atasimamia, lakini unapata ana lose hope haraka sana, unaona. Eh? Sasa hauwezi kafanya kila kitu kwa mtu. Yaani sisemi ni mtu mbaya, lakini watu wana lose hope haraka. Ukiwa juu urudi chini, yani unapata mtu kurudi juu tena, yani anapoteza muda mwingi, yani ama hajiamini, unanipata?
Naam, kweli.
Ukiona mtu kama Rais wakati alikuwa huku, nimekaa naye, nimeongea naye, yani tumesikizana, tunaongea, tutafanya hivi, tutafanya hivi, unapata mwisho hafanyi. Mtu kama Jim Watu naona tuliongea na Jim Watu amechange sasa, mpaka amefungua foundation yake, anaongea na kila mtu about madawa za kulevya. Kwa hivyo nasema kwa hii kazi yetu najua kuna wale tutabadilisha, kuna wale watatusikiza, lakini ile kazi ngumu sana tuko nao ni kusimamisha wengine wasiingie kwa hizo shida za madawa za kulevya.
Okay, kwa hivyo kwa mtu kama Chidi Benz na ama kijana ambaye anapitia issue kama hiyo, unaweza ukampatia ujumbe gani? Mfano sasa Chidi Benz akiwa anakusikia labda unaweza ukamwambia namna gani?
Mimi naweza kumwambia ni afuatilie zile vitu tuliongea kutoka kitambo, kwa sababu kukosa kuchezwa ama kupewa airplay sio mwisho. Ukifanya muziki mzuri, mimi naamini, na nikamwambia aache fujo, kwa sababu watu wanasema kila time anapigana, matusi, vitu kama hizo, unaona, kwa sababu lazima uishi na watu kama binadamu. Hauwezi ukatoa hit song tena utusi watu, yani upigane, yani lazima akae kama venye tuliongea, yani mpole, afanye muziki yake, yani hamna haja ya fujo, unaona.
Kwa hivyo kitu ambacho kilimsababisha yeye kuingia dawa za kulevya labda alikwambia kwamba ni kukosa kupata airplay.
I tried to talk to a lot of people, niwaulize kwa nini inafanyika hivi nikiwa Tanzania. And most of them wananiambia yeye ni mtu wa fujo, but I believe ni juu ya hizo madawa. Kwa hivyo akaacha. Mimi najua Chidi Benz ni mwanamuziki mnoma sana, yani hata tulikuwa tushapanga tutafanya kazi naye.
Rocking your radio.
This is
Mambo Mseto.
Keep it locked.